Ya, swali la pili kidogo, mbali kidogo na Natasha. Barnaba, uliondokewa na mzazi kimziki, Ruge.
Yes, Mutaba.
Hii Ruge Mutahaba. Hivi Barnaba ikoje baada ya kuondokewa na mzazi wake kimziki?
Na naomba nivue mawani. Ruge is my dad. Ruge ni baba yangu kwenye mziki ambaye alinilea mimi. Umeelewa? Na sio Ruge sio kumlea Barnaba tu, Ruge amelea industry. Kwa hiyo pengo lililoondoka lilikuwa ni kubwa, lakini na kauli chache ambazo nazikumbuka marehemu Ruge alisha kuzungumza mbele yangu. Akifariki muziki upigwe na watu washerekee na strategic zake ziendelee. Kwa hiyo mimi ni mmoja wa watoto ambao walikuwa wanalelewa na Ruge kimuziki, na ndio maana unaona nimesoma THT, nimepata stashahada yangu, nimepata certificate, ni producer songwriter. Kwa hiyo nililelewa kwenye misingi mizuri na nilikuwa kwenye maadili mazuri ya kimuziki. Kwa hiyo baba ameniachia hazina ya kufanya muziki. Baba ameniachia msingi wa muziki, kwa maana yake nitaendeleza gurudumu. Kwa hiyo mzazi ameondoka, lakini mimi sifa pekee ya kumwenzi mzazi, lazima nifanye kazi nzuri. Ndio maana unaona tunaendelea kupambana. Yeah.
Tangu kifo cha Ruge ni challenge gani ambazo umekumbana nazo?
Na challenges zilikuwepo, lakini challenge hazinivunji moyo wala kunivunja hatua zangu. Challenge inabidi uzichukue na upambane nazo. Kwa hiyo challenge nyingi, kuondoka na mzazi afu kuanza hatua zako zingine mwenyewe. Lakini uzuri mimi nishatengeneza misingi. Nishatengeneza misingi na management yangu na timu yangu na monitoring na madirector kama kina Msafiri. Kwa hiyo unaona, as you can see the movement is on. Hakuna kitu kinachokatiza. Kinachopotea ni ile faraja ya baba na mawaidha na maneno mengine mbalimbali. Lakini kwa sababu tulishachua misingi, tunaendeleza misingi. Yes.
H.